Karibu ndugu mtazamaji na msikilizaji wetu wa kipindi chetu, kipindi cha Saa ya Kushindana. Ni wakati mwingine tena mzuri ambao Mungu anatupa ili tupate kuweza kuyapata maarifa kwa habari ya kile tunachopaswa kushindana nacho, ili tuweze kuona mema na kuziona baraka ambazo Mungu ametukusudia ndani ya siku husika. Na kama nilivyoendelea kukuambia siku zote, kwa nini kipindi cha Saa ya Kushindana? Ni kwa sababu maandiko yanasema kwenye kitabu cha Waefeso sura yake ni ya 6, alafu mstari wake ni ule pale wa 12, kushindana kwetu sisi. Nikaendelea kukuambia siku zote mtu wa Mungu ya kwamba elewa ya kwamba tunayo mashindano na wanawake na wanaume ambao wanaona mema, wanaona kuchanua, wanaona kustawi ndani ya siku waliopewa na Mungu. Ni wanawake na wanaume ambao wanajua ya kwamba yapo mashindano kabla ya baraka yoyote kutokea kwenye maisha yao. Hivyo mtoto wa Mungu, ninapenda ufahamu ya kwamba ili uweze kuona unaziingia baraka, zile baraka ulizokusudiwa na Bwana ndani ya siku ambayo Mungu amekupa kuishi, moja ya kitu lazima kitokee, au moja ya kitu lazima ukifanye, ni lazima uwe tayari kushindana. Vipo vitu lazima ushindane navyo kwanza, na si tu utashindana navyo, ushindane navyo na uvishinde, na ndipo pale utakapoweza kuona kuziingia baraka na yale mema ambayo Mungu amekukusudia. Lakini kwa nini saa ya kushindana tunaifanya mida hii? Kwa nini saa ya kushindana inafanywa mida hii ya saa 6 mpaka saa 7? Nalikuambia kwamba moja ya sababu, hili ndilo saa la kwanza la siku uliopewa na Bwana, na maandiko yanasema kwenye kitabu cha Ayubu, Ayubu sura yake ni ya 38, Ayubu 38 mstari wa 12 na 13. Neno la Mungu linasoma hivi pale ya kwamba, je, umeiamuru siku yako tangu asubuhi siku hiyo ilipoanza? Na nikakwambia siku yako inaanza saa 6 kuelekea saa 7. Siku yako yoyote ambayo Mungu anakupa inaanzia hapo saa 6 usiku kuelekea saa 7. Hili ndilo saa la kwanza na ndio mwanzo wa siku yako. Na nikakwambia kwa sababu ni mwanzo wa siku yako, hapa ndipo waovu wanafanya mengi, hapa ndipo waovu watasimama na watafanya vitu vingi kwenye maisha yako. Kwa kuwa pia nilikwambia hii sio tu ni saa ya kwanza, lakini nalikuambia ya kwamba hapa au saa hili pia katika namna za kiroho linasimama kama mlango. Saa hili linasimama kama mlango, na hapa ndipo waovu wataingiza mengi kuelekea maisha ya mtu. Kwambia hapa ndipo waovu wataingiza lile wanalotaka likupate ndani ya siku fulani uliopewa na Bwana, kwa sababu saa hii ni saa ya kwanza. Lakini pia kwa sababu nimekuambia saa hii ni mlango, basi ni vyema ukaelewa saa hii ndipo waovu wataingiza mambo mengi wanaotaka yakupate ndani ya siku uliopewa na Bwana. Wataingiza saa hii saa 6 mpaka saa 7 ndipo waovu watakuwa wakiingiza uharibifu fulani kuelekea maisha yako. Na ndio maana na wewe nimekuambia ni lazima ushindane ndani ya saa hii, saa ya kushindana saa 6 usiku mpaka saa 7 usiku. Leo Mungu anatufundisha nini kwa habari ya saa hii ya kushindana? Kuna nini hicho ambacho Mungu anatupa siku ya leo? Ni vyema mtu wa Mungu ukaelewa, utashindana na mitego yao. Shindana au haribu mitego waliokutegea ndani ya siku husika. Hivyo ninapenda Uelewe mtu wa Mungu, leo maarifa Mungu anayokwenda kutupa ili uweze kuona kuishi kwa baraka, uweze kuona kuishi kwa mema ndani ya siku unayopewa na Bwana. Ni vyema ukaelewa siku yoyote ambayo Mungu amekupa, ili waovu wakutese ndani ya siku ile. Moja ya kitu watafanya, watatega mitego ya uharibifu ndani ya siku ile. Na ndio maana na wewe katika saa hii ya kushindana utakwenda kushindana na mwovu huyo ambaye ameamka sahihi na ameamka ili atege mitego ya uharibifu ndani ya siku yako uliyopewa na Bwana. Ameamka ili akutegee mitego, ameamka ili awategee watoto wako mitego ya uharibifu, mitego ya mateso ndani ya siku hii ambayo Mungu ametupa. Na neno la Mungu linasema hii ni siku ambayo Bwana ameifanya ili watu wake wapate kufurahi ndani yake. Lakini nataka mtoto wa Mungu uelewe ya kwamba moja ya kitu waovu huwa wanafanya ili kumtesa mtu ndani ya siku aliyopewa na Bwana, moja ya kitu waovu huwa wanafanya, wataamka hii saa 6 kuelekea saa 7 siku yako inapoanza, na wakishaamka, moja ya kitu wanakwenda kukifanya, wanakwenda kutega mitego, wanakwenda kutega mitego ya uharibifu ndani ya siku yako hiyo, wanakwenda kutega mitego ya mateso fulani, na ndipo pale utakapoishi ndani ya siku hiyo utakutana na mateso fulani. Ni kwa nini unakutana na yale mateso? Ni kwa sababu ule mtego wao umekunasa, na baada ya mtego wao kukunasa, ndipo sasa watakuingiza kwenye mateso fulani. Ninapenda uelewe mtoto wa Bwana, kama ambavyo nimeendelea kukuambia siku zote, hakuna jambo linalotokea kwa bahati mbaya kwenye maisha ya mtu. Elewa, kila linalotokea linasababishwa kutokea. Lakini moja ya kitu ninachotaka ukielewe, mpaka waovu wanafanikiwa kumuingiza mtu kwenye mateso fulani ndani ya siku fulani, elewa, cha kwanza ambacho huwa wanakifanya, watamtegea mtego wa uharibifu ule, watamtegea mtego wa jambo lile, watamtegea mtego wa mateso yale ndani ya siku ile. Alafu mtu anapoishi ndani ya siku ile atanasa kwenye mtego wa huo, na akishanasa kwenye mtego wa waovu, basi waovu watamuingiza kwenye mateso aliyomkusudia. Hivyo ni lazima uelewe, ndani ya siku uliyopewa na Bwana, moja ya kitu lazima utakifanya, utashindana na yule mwovu, utamuharibu yule mwovu anayetega mitego ili akunase na akuweke kwenye mateso fulani. Lakini sio tu utashindana na mwovu yule, lakini pia utaiharibu mitego uliotegewa wewe na watoto wako ndani ya siku ile husika. Kitabu cha Zaburi 141 ninasema leo tunakwenda kushindana na kumharibu mwovu anayetega mitego ya mateso ndani ya siku tuliyopewa na Bwana, na tunakwenda kuiharibu hiyo mitego yake. Kitabu cha Zaburi 141 mstari wa 9 na wa 10. Zaburi 141 mstari wa 9 na wa 10, neno la Mungu linasoma hivi: unilinde na mtego walionitegea, unilinde na mtego walionitegea. Hivyo maandiko yanakubali ya kwamba huwa mwanadamu anategewa mitego, waovu watatega mtego wa mateso fulani, na utanasa kwenye huo mtego, na ukinasa kwenye mtego huo ndipo atakuweka kwenye mateso yale. Unilinde na mtego walionitegea na matanzi yao watendao maovu. Wabaya na waanguke katika nyavu zao wenyewe, pindi mimi ninapopita salama. Hivyo mtu wa Mungu, napenda uelewe neno la Mungu linakubali ya kwamba watu huwa wanategewa mitego, watakutegea mtego na utanasa kwenye ule mtego. Ukishanasa kwenye ule mtego, elewa ndipo wanakuingiza kwenye mateso waliokukusudia. Lakini pia unaposoma kitabu cha Yeremia sura yake ni ya 5 mstari wa 26, Yeremia 5 26. Neno la Mungu linasoma, maana katika watu wangu wameonekana watu waovu, huotea kama vile watu wategao mtego, hutega mtego na kunasa watu. Sasa nataka uelewe, mtu wa Mungu, ili wakuweke kwenye mateso fulani. Moja ya kitu watafanya waovu, watakutegea mtego wa mateso yale ndani ya siku ambayo umepewa na Bwana. Watatega mtego wa ajali, alafu mtu siku hiyo atanasa kwenye mtego wa ajali kwa kupata ile ajali. Elewa, vitu havitokei kwa bahati mbaya, mtoto wa Bwana. Watatega mtego wa aibu fulani, na wakishautega ule mtego, unapoishi ndani ya siku ile, utanasa ndani ya mtego wao na utapitia aibu fulani kwenye maisha yako. Lakini elewa, aibu hii ni matokeo ya we kunasa kwenye mtego wao fulani. Watatega mtego wa ugonjwa fulani, alafu utaona ulikuwa mzima, utamwona mtu alikuwa mzima kabisa, lakini ghafla ndani ya siku fulani ataanza kukuambia anaumwa, anapitia changamoto fulani ya afya. Lakini imeingiaje changamoto? Ninapenda uelewe, alitegewa mtego na alinasa kwenye mtego wa ugonjwa ule, na aliponasa kwenye mtego ule, sasa anapitia mateso yale. Mtu wa Mungu, ni lazima uyaelewe mambo haya. Neno la Mungu linasema watu wa Mungu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hivyo wewe ni mtu wa Mungu sawa, lakini kwa nini unaangamizwa na vitu fulani fulani? Umekosa maarifa. Na ndio maana Mungu leo anatupa maarifa haya, anatupa maarifa kwa habari ya mitego inayotegwa ndani ya siku. Elewa mtoto wa Jehova, waovu watatega mtego ndani ya siku uliopewa na Bwana, na watatega mtego wa magumu fulani, watatega mtego wa uharibifu fulani, na mtu atanaswa na ule mtego, na akishanaswa ndio pale unamwona mtu anaingia kwenye mateso fulani, anaingia kwenye magumu fulani. Tunamshukuru Mungu kwa maarifa ya leo, na ninataka mahali ulipo usiku huu sahihi, ninajua unanisikiliza mahali pale, inua sasa sauti yako, anza kumshukuru Bwana. Mshukuru Bwana kwa maarifa haya, mwambie Bwana asante kwa maarifa haya, kwa kuwa neno la Mungu linasema watu wa Mungu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, na Mungu hajataka wewe uangamie, na ndio maana taratibu Mungu anakupa maarifa, taratibu Mungu anakuongezea maarifa. Inua basi sauti yako pale ulipo, alafu mwambie Bwana asante kwa maarifa haya. Mara blado saika shandarabata. Mungu asante, asante kwa ajili ya siku ya leo, siku ambayo umeifanya ili watu wako tupate kufurahi ndani yake. Lakini Mungu nakushukuru kwa ajili ya mwanaume huyu, nakushukuru kwa ajili ya mwanamke huyu aliyefuatilia kipindi hiki cha Saa ya Kushindana usiku wa leo. Mungu tunakushukuru kwa ajili ya maarifa uliyotupa. Neno lako linasema tunaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ni kwa kuwa Mungu hautaki tuangamie, na ndio maana umetupa maarifa haya. Libarikiwe basi Bwana na litukuzwe jina lako. Ninakuinua Mungu mwema, ninakubariki Mungu mwaminifu. Asante, asante kwa kuwa umetupenda Bwana. Asante kwa uaminifu wako Jehova. Asante kwa maarifa ya Mungu mwema. Tunakubariki, tunakuinua kwa upendo wako. Umetupenda hata tulivyojipenda Bwana, umetuhurumia hata zaidi ya vile sisi tunajihurumia. Tunakubariki basi Jehova, tunakutukuza Mungu mwema. Libarikiwe na litukuzwe jina lako Jehova. Asante kwa ajili ya maarifa uliotupa siku ya leo. Tena umetueleza e Bwana, ni lazima tushughulike na mitego tunayotegewa ndani ya siku uliotupa. Tushughulike na mitego ya waovu ile ambayo wanatutegea ili kuyanasa maisha yetu. Tushughulike na mitego e Bwana, ile ambayo waovu wataitega ili kuyanasa maisha yetu na kutuweka kwenye vilio. Mungu mwema, Tunakushukuru Mungu mwema, tunasema asante, asante kwa ajili ya siku hii na asante kwa ajili ya maarifa uliotupa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Mtu wa Mungu, pale ulipo sahi, ninataka uombe upako na nguvu za Mungu za kumshinda mwovu ya usiku wa leo. Huu ni usiku wa kushindana. Omba upako na nguvu za Mungu, omba neema ya Mungu ya kushindana na mwovu yoyote usiku huu, mwovu ambaye ameinuka usiku huu na anatega mitego ya uharibifu kinyume chako, anatega mitego ya uharibifu kinyume cha watoto wako. Huyo mwovu aliyeinuka usiku huu na anatega mitego ya uharibifu kinyume cha ndugu zako na watu wako. Hebu omba sahi nguvu za Mungu, omba upako wa Mungu na mamlaka za Mungu za kushindana naye na kumshinda mwovu huyo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa ajili ya siku ya leo. Sahii Bwana umetusemesha kwa habari ya mitego tunayotegewa. Umetuambia e Bwana, ni lazima tushindane na waovu hao. Umesema e Bwana, lazima tushindane na mwovu anayetega mitego na ile mitego yake pia. Lakini e Mungu mwema, Mungu mwaminifu, sahii ninawaongoza watu hawa kukuomba Mungu, tunaomba uende nasi katika jina la Yesu. Peke yetu hatutaweza e Mungu, tunauliza ule upako wa kushindana nao na kuwashinda. Tunauliza zile nguvu zako e Bwana za kushindana na waovu hao na kuwashinda. E Mungu mwema, iko wapi ile mamlaka yako? Ziko wapi zile nguvu zako Jehova zitakazotuwezesha kushindana nao na kuwashinda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Weka juu ya maisha yetu e Bwana, weka ule upako wako juu ya maisha yetu e Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Rwamakabladosa kabradeda, ninakuomba e Bwana, weka juu ya mwanamke huyu upako ule, weka juu ya mwanaume huyo upako na nguvu zako zile e Bwana za kushindana na mwovu huyo, kushindana na mwovu huyo e Bwana anayetega mitego ya mateso kinyume cha watu wako ndani ya siku hii. Ninakuomba e Bwana, weka upako na mamlaka zako, weka upako na nguvu zako za kumshinda mwovu huyo Jehova. Rama kabladosa karaboshandarabataya oya maraboshandarabata koroboshandarabataya rimahanda mosha bladeda arakapasokotoke pesekete rikapasaikasha blatosaikata. Ninauliza nguvu zako e Bwana, ninauliza mamlaka zako Jehova, mamlaka na nguvu zako za kushindana na mwovu wakala wa giza huyo aliyeinuka usiku wa sasa ili kutega mitego ya uharibifu kinyume changu na familia yangu. Rimamo shabladeka ruapasaika shandarabata yamarabo shandarabata korobosha yabladosaika shandarabota karabosh rimahana shandarabata korobosh yabladosaika shandarabata oyamarabo shandarabata korobosha. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, weka nguvu zako Bwana juu ya mwanamke huyo, weka nguvu zako juu ya mwanaume huyo aliye tayari kushindana na mitego yao, kushindana na watega mitego, mawakala wa giza. E Bwana, weka nguvu zako na mamlaka zako sahihi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Mungu mwema, Mungu mwaminifu, katika yote tunaomba uende pamoja na sisi. Wewe ukienda pamoja nasi Bwana, nini kitakuwa kinyume chetu? Ninaomba e Mungu, nenda pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Nenda pamoja nasi Bwana, atutangulie Mungu mwema, atutangulie Mungu mwaminifu. Wewe simama mbele, sisi tujifiche nyuma yako. Tunapoingia kwenye vita ye Jehova, tunapoingia kwenye vita ye Yawe, na Wanaotega mitego. Ninaomba e Jehova, wewe utangulie mbele na sisi tuwe nyuma yako. Wewe mwenyewe Jehova, nenda mbele yetu, akawashusha waovu wanaotega mitego, akaiharibu mitego yao. Maana Mungu ukienda nasi tunajua kushinda ni fungu letu, hakuna linaloweza kukaa kinyume chetu ikiwa Mungu utatutangulia. Ninaomba basi Mungu tangulia mbele yetu kabla tota ramasandarabota korobosha oya marabosha ndarabataya arima kabla dosa ikashandarabata oya makarabosha ndarebetaya oya makabla dosa ikashandarabata oya marabosha ndarabata korobosha ndarebete oya marabosha ndarabata korobosh arimahanda moshandarabata arikabasaikashandarabataya. Mtu wa Mungu sai pale ulipo, twende sasa ombi letu la tatu. Anza kumharibu mwovu yoyote, mharibu mwovu yoyote aliyeinuka usiku wa sasa na anatega mitego ya uharibifu kinyume chako. Inua sauti yako sasa, haribu kila mchawi, haribu kila mganga wa kienyeji, haribu wakala huyo wa giza aliyeinuka na ameinuka ili atege mitego ya uharibifu ndani ya siku hii, siku uliopewa na Bwana. Ameinuka atege mitego ya uharibifu, mitego ya ajali, ameinuka ili atege mitego ya magonjwa, mitego ya kulia. Inuka sasa, shambulia mtu wa Bwana, shindana na wakala huyo wa giza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mwovu yoyote ulioinuka usiku wa sasa na umeinuka ili kutega mitego ya uharibifu kinyume changu, ninakushusha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakupelekea moto leo katika jina la Yesu. Dondoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wakala wa giza huyo, wakala wa giza huyo aliyeinuka sahihi ili kutega mitego ya uharibifu kinyume cha maisha yangu, unadondoshwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Dondoka kwa jina la Yesu. Wakala wa giza uliyeinuka ili kutega mitego ya mateso ndani ya siku hii niliyopewa na Bwana, ninakudondosha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Unaharibiwa leo katika jina la Yesu. Rwama kabla dosa ikashandarabataya oya makaraboshandarabata oya maraboshandarebeta karaboshandarebe oya maraboshandarabata korobosh rwamahanda boshandarakata korobosha rimakantarabata koroboshandarebe oya maraboshandarabata korobosh rimahanda boshandarabota koroboshandaraba oya maraboshandarabata karaboshandarebe rimakabladoda karabato karabosh rwakamoshandarabata korobosha. O katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, mwovu wakala wa giza huyo, mganga wa kienyeji uliamka usiku wa sasa ili kutega mitego ya uharibifu kinyume cha maisha yangu ndani ya siku hii niliyopewa na Bwana, ninakushusha sai kwa jina la Yesu. Unadondoshwa sai katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Dondoka kwa jina la Yesu, haribiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Karabo shandarabata oya marabo shandarebeta korobosha oya marabota karabo shandarebete oya marabo shandarebete karabo shandaraba oya marabo shandarabataya roko posokoto kepesekete rikapasaika shandarabata korobosh oya marabo shandarabata korobo shandaraba. Wakala yoyote wa giza aliamka usiku wa leo ili atege mitego ya mateso kinyume cha maisha yangu, huyo mwovu aliamka ili atege mitego ya aibu, atege mitego ya magonjwa, aliamka ili kunitegea mitego ya ajali, unadondoka kwa Jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rokoposhenderekete kapasokoto rapasaika shantarabataya romokaraboshandarabataya rikapasokoto kepesekete rwakapasokoto kepesekete katika jina la Yesu. Romo kabladosaikashandarabataya rokoposokoto kepesekete. Ninamshusha mwovu huyo leo aliyeinuka usiku wa sasa ili atege mtego wote wa uharibifu kinyume cha maisha yangu. Ninanena hii ni siku ambayo Bwana ameifanya, na Bwana ameifanya ili nifurahi ndani yake. O, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Romo kabradosa ikashabladosa ikataya ruakapasakata rimakabladosa ikashabladosa kete rokoposokoto kepesekete ruakapasaikashanta koroboshenderebete ruakapasokoto ruakapasekete kapasokoto ripasaikashantarapata korobosha ruakapasaikashantarakapasa rimakantarobota kabladosaikashandarabata. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, wakala wa giza huyo, wakala wa kishetani, wakala wa kipepo aliyeinuka ili atege mitego ndani ya siku hii, mitego ya mateso kinyume cha maisha yangu, unaharibiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Korobo shandarabataya rwapasaika shandarabota korobosh rimakarabo shandarabataya rwamakabladosa katakoposokoto rikapasaika shablatosaikata. Endelea kuomba mtoto wa Bwana, omba sasa, haribu yule mwovu aliyeinuka ili atege mitego ya mateso kinyume cha mtoto wako, kinyume cha wale watoto uliowazaa. Omba sahi, mshushe wakala wa giza huyo aliyeinuka usiku wa sasa, anameinuka ili atege mitego kinyume cha mtoto wako, kinyume cha mwanao yule, yuko shuleni, yuko chuoni, popote alipo mtoto wako hapo nyumbani, mwovu ameinuka ili atege mtego upi wa mateso. Ni mateso gani ametaka mnase kwayo? Haribu mwovu anayetega mitego ya mateso kinyume cha watoto wako. Rima kabla dosa ikashandarabataya rokoposokoto repasaika shabla dosokoto rima kabla dosokoto kepesekete rwapasaika shabla dosokoto rwakapasokoto kepesekete. O, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Mungu mwema, Mungu mwaminifu, mwovu yoyote, wakala yoyote wa giza aliyeinuka sahi ili atege mitego ya mateso kinyume cha watoto wangu, anaharibiwa wakala wa giza huyo. O, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, anaharibiwa leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaharibu wakala wa giza huyo, ninaharibu mwovu huyo Bwana aliyeinuka usiku huu ili atege mitego ya mateso kinyume cha watoto wangu, anaharibiwa kwa jina la Yesu ali hai, anadondoshwa katika jina la Yesu. Rokoposokoto kepesekete rwakapasaika shabladosaikata. Ninashusha wakala wa giza huyo aliyeinuka usiku wa sasa ili atege mitego ya mateso kinyume cha watoto wangu, haribiwa leo kwa jina la Yesu. Dondoka kwa jina la Yesu, unaharibiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, unadondoshwa leo katika jina la Yesu. Rokoposokoto kepesekete rokoposokoto kepesekete kapasokoto ruapasaika shablatosokoto rikapasokoto kepesekete ripasaika shablatosokoto rokoposokoto kepasokoto. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, dondoka kwa jina la Yesu, haribika katika jina la Yesu. Ewe mwovu uliinuka ili kutega mitego ya mateso kinyume cha wanangu, unadondoka leo, unaharibiwa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ruapasaika shablatoso koto kepesekete rokoposokoto kepesekete ripasaika shablatosokoto rokoposokoto kepesekete ruakapasaika shablatosokoto ruapasaika shantarabata ruakapasaika shablatosokoto rikapasaika shablatosokoto kepesekete ruakapasokoto kepesekete. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, unaharibiwa leo, unadondoshwa katika jina la Yesu. Dondoka kwa mamlaka ya jina la Yesu, haribiwa leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ruama kabla dosaika shablato. Endelea kuomba mtoto wa Bwana, dondosha mwovu huyo anayetega mitego ya mateso kinyume cha ndugu zako. Inua sauti yako, omba. Usiruhusu ndugu yako yoyote anase kwenye mtego wao siku ya leo. Usiruhusu ndugu yako yoyote anase kwenye mtego wao mateso siku ya leo. Shusha mwovu huyo, mpeleke moto mwovu huyo, wakala wa giza huyo anayetega mitego kinyume cha ndugu zako wale, kwa jina la Yesu. Wakala yoyote wa giza aliamka saa ya Bwana ili atege mitego ya mateso kinyume cha ndugu zangu, odondoka kwa jina la Yesu, haribiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ruakapasokotokepesekete ruapasaike shablatosokoto rokoposokoto kepesekete ruapasaike shablatosokoto rikapasokoto kapasokoto, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, unadondoshwa leo katika jina la Yesu, unaharibiwa leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ruama kabla dosaika shanda rabataya rokoposokoto kepesekete rokoposokoto kepesekete rokaposokoto kepesekete ruakapaseka shablatosokoto ruapaseka shablatosokoto rokoposokoto kepesekete. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, wakala wa giza mwovu yoyote aliamka saa ya Bwana ili kutega mitego ya mateso, kutega mtego wa mateso kinyume cha ndugu zangu, ninamshusha mwovu huyo leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, ninamharibu mwovu huyo kwa jina la Yesu. Dondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ruamakarabu shandarabataya rekapasokoto kepesekete ruapasaika shablatosokoto rokoposokoto kepesekete rapasaika shantarokoto yobosokoto kepesekete ruakapasokoto kepesekete. Kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ruamakabladosokoto kepesekete ruakaposokoto kepesekete ripasaika shablatosokoto. Wakala wa giza, ewe wakala wa giza ulienuka usiku wa sasa ili kutega mitego ya mateso kinyume cha ndugu zangu, udondoka kwa jina la Yesu. Ewe mganga wa kienyeji ulienuka ili kutega mitego ya mateso kinyume cha ndugu zangu, dondoka, haribiwa leo kwa jina la Yesu. Unaharibiwa leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ewe wakala wa giza uliyeinuka ili kutega mitego ya uharibifu kinyume changu, watoto wangu na ndugu zangu, unadondoshwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Dondoka kwa jina la Yesu, haribiwa katika jina la Yesu. Ruama kabla dosaika shablade rikapasokoto kepesekete rokoposokoto kepeseket ruapasaika shantakorobosha ruakapasokoto kepesekete ruakapasokoto kepesekete roposokoto kepesekete kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ruamakabladosaika shandarabataya ruamakabladosokoto rekapasokoto ripasaika shablatosokoto rokoposokoto kablato kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen tena amen. Barikiwa mtu wa Bwana. Asai twende tukaharibu mitego yao, maana tumeshindana nao na kwa hakika tumewashinda waovu wale waliinuka ili kutega mitego. Lakini swali kubwa ni hili hapa, what if kuna mitego walishatega? Inakuwaje basi ikiwa kuna mtego ambao tayari wamekwisha utega? Inakuwaje basi ikiwa kuna mtego ambao tayari umekwisha tegwa na waovu? Ninataka sasa tukaanze kuharibu mitego yao pale ulipo, haribu mitego yao waliofanikiwa kuitega ili kukunasa na kukuweka kwenye mateso fulani siku ya leo. Haribu mtego wa magonjwa, asiwepo mtu ataingia kwenye ugonjwa wowote, wewe, watoto wako, wala ndugu zako, asiwepo yoyote ataingia kwenye ugonjwa wowote siku ya leo. Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, oh, mtego wote wa magonjwa uliotegwa kinyume changu, watoto wangu na ndugu zangu, ndani ya siku ya Bwana, ninaharibu mtego huo leo. Inua sauti yako, haribu mtego wa magonjwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Mtego wote wa magonjwa uliotegwa ndani ya siku ya leo, ninanena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, sintanaswa na ugonjwa wowote kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mtego wote wa ugonjwa uliotegwa na waovu ndani ya siku hii, ninaharibu mtego huo leo kwa jina la Yesu. Ninauharibu mtego huo kwa jina la Yesu. Mtego wa ugonjwa wote uliotegwa kinyume changu, kinyume cha mtoto wangu, kinyume cha ndugu zangu, ninaharibu mtego huo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninaharibu mtego huo kwa moto. Ruamakaraboshandarabataya rimakabladosaikashabladota ruapasaikashandarabataya oyamakaraboshandarabata oyamakabladosokotokepesekete kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Karaboshandarabataya, ninaharibu mtego wao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Vunjika, bomoka. Ninaharibu mtego wa magonjwa kinyume changu, wanangu na ndugu zangu, ninaharibu mtego wao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haribu mtego wa ajali, mtu wa Bwana, haribu mtego wote wa ajali uliotegwa kinyume chako, watoto wako na ndugu zako, asiwepo yoyote atakayepata ajali ndani ya siku hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mtego wowote wa ajali uliotegwa na waovu ndani ya siku hii, ninaharibu mtego huo leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninapiga mtego huo leo, ninaufuruga mtego huo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rwamakarabo shandarabataya oyamakabladosaika shandarabata oyamarabo shandarabata korobosha kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, mtego wowote uliotegwa na waovu, mtego wa ajali, ninauharibu leo kwa jina la Yesu. Ninanena sitapata ajali ndani ya siku hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninanena mwanangu atapata ajali kwa jina la Yesu. Ninatamka ndugu zangu hawatapata ajali ndani ya siku hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ramakaraboshandarabata oyamaraboshandarabata korobosh rikaposokoto kapasekete rokoposokoto kepesekete ruapasaika shabladosokoto ruakapasaika shandarabataya. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninapiga leo, ninaharibu leo kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mtego wa ajali vunjika, haribika kwa jina la Yesu. Endelea kuharibu mitego ya aibu, usipatwe na aibu yoyote ndani ya siku hii. Mwanao asiingie kwenye aibu, ndugu yako yule asiingie kwenye aibu. Haribu mtego wa aibu. Ramakaraboshandarabatakarobosha ruapasaika shabladosokoto rimakabladosaika shabladosekete rokoposokoto kepesekete ripasaika shabladosokoto ruakapasokoto kepesekete rimakabladosokoto kepesekete. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, rimakabladosaika shabladosokoto rikapasokoto kepesekete, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Oh, ninanena mtego wao wa aibu unavurugwa leo kwa jina la Yesu. Huo mtego wao wa aibu unaharibiwa leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Romo korobo shandarabataya ruakapasokoto yabladosokoto kapasekete, haribika kwa jina la Yesu, unavurugwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haribu huo mtego wao wa kushindwa waliokutegea. Usiruhusu kushindwa kwa lolote ndani ya siku uliopewa na Bwana, ikawe ni siku ya kushinda. Haribu mtego wowote wa kushindwa, ukashinde kwenye biashara yako, akashinde kwenye mipango yako. Haribu huo mtego wao wa kushindwa waliotegwa kinyume chako, kinyume cha watoto wako. Saivuruga mitego ya kushindwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mtego wote wa kushindwa walionitegea ndani ya siku hii, ninaharibu mtego wao huo leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaharibu mtego huo leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Huo mtego wa kushindwa bomoka, vurugika kwa jina la Yesu. Rama kabla dosa ikashabladeta rimakaraboshandarabata karobosh rama kabla dosa ikashandarabataya rima kabla dosa ikashablado. Mtego wa kushindwa walionitegea ndani ya siku hii, ninapiga mtego huo leo, ninauharibu mtego huo leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rama kabla dosa ikashabladeda ruaka pasokoto kapasekete ripasaika shablatosokoto rima kabla dosa ikashandarabataya. Haribiwa kwa jina la Yesu, haribika kwa jina la Yesu. Huo mtego wa kushindwa niliotegewa, uliotegwa kinyume cha watoto wangu na ndugu zangu, ninapiga mtego huo leo, ninaharibu mtego huo leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sitashindwa ndani ya siku hii, bali nitashinda katika jina la Yesu. Karabo shandarabataya oyamarabo shandarabata rimakorobo shandarebete rokoposokoto kepesekete rimakabladosaikashabladosokoto rimakabladosokoto. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, huo mtego wa kushindwa unavurugwa kwa jina la Yesu, unaharibiwa kwa jina la Yesu. Mimi na wanangu tutashinda ndani ya siku hii, mimi na ndugu zangu tutashinda ndani ya siku hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Endelea sasa, mtu wa Mungu, kuharibu mtego wowote wa uharibifu. Endelea kuharibu mtego wowote wa uharibifu, mtego wowote wa mateso uliotegwa kinyume chako na watoto wako, Uliotegwa kinyume cha ndugu zako, haribu mtego wowote kwa jina la Yesu. Mtego wote wa mateso uliotegwa na waovu kinyume changu ndani ya siku hii, mtego wote wa uharibifu uliotegwa kinyume cha watoto wangu na ndugu zangu, ninanena kuharibika kwa mtego huo, ninavunja vunja mtego huo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rama kabla dosa ikashanda rabataya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninanena saye Bwana, mtego huo hautafanikiwa, mtego huo hautakuwa na nafasi ndani ya siku hii. Ninaibariki siku hii Bwana, nikinena ni shwari tena shwari kuu. Ninaibariki siku hii Jehova, nikinena hakuna mtego wa mateso utakaofanikiwa. Ninaibariki na kuwabariki watu wako ndani ya siku hii, ya kwamba wapo salama na watakaa salama wao na watoto wao, wao na ndugu zao, watakaa salama ndani ya siku hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rima karabu shandarabataya rima kabla deda kabla dosa ikashanda, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rama shandarabataya karabosha, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu nimeibariki siku ya Bwana ya kwamba ni salama na ni shwari. Watu wako wataendelea kukaa salama na wataendelea kuwa salama, hakuna mtego wa mateso utakao wanasa. Naibariki siku ya Jehova nikisema ni siku iliyofanywa na wewe ili watu wako wakafurahi. Basi watu wako wakapokee mema ndani ya siku hii, watu wako wakapokee baraka nyingi ndani ya siku hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu mwema, Mungu mwaminifu, tunasema asante, asante kuyapigania maisha yetu, asante kufungua macho yetu na ufahamu wa rohoni. Libarikiwe na litukuzwe jina lako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen tena amen. Ubarikiwe mtoto wa Bwana, ni shwari tena shwari kuu. Asante kwa kuamka, asante kwa kuwa tayari kushindana nao. Ni saa la kushindana. Mungu wangu akutunze, Mungu wangu akuweke salama, na ninaleta habari njema hii kwako ya kwamba umeshindana na umeshinda, mtoto wa Bwana. Upo salama sana ndani ya siku hii. Mitego yao ya mateso waliokutegea imeharibika ile mitego. Ninakuhakikishia utaimaliza siku ukiwa salama, watoto wako wataimaliza siku hii wakiwa salama sana. Mungu ataendelea kukupa kufanikiwa sana na kuona kushinda ndani ya siku hii. Kabla sijaagana na wewe, niendelee kukusihi kabisa, endelea kufuatilia vipindi vyetu ndani ya YouTube, Instagram, TikTok, Facebook na mitandao mingine yote ya kijamii. Endelea kuangalia kule YouTube, kuna maarifa mengine mengi yameachiliwa kule sawa sawa na vipindi kama tulivyovipanga. Wewe nenda tu Jochrim TV, alafu utakutana na mafundisho na maarifa mengi. Endelea kuyasikiliza maarifa yale, endelea kutazama maarifa yale, lakini zaidi sana endelea kufanyia kazi maarifa yale. Watu wa Mungu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Mungu ametupa neema ya kukufikia pale ulipo, kukuletea maarifa pale ulipo. Basi ninakuomba uwe na bidii kufuata kwenye YouTube yetu maarifa yale ambayo Mungu amependezwa ya kupate majira na nyakati kama hizi. Lakini pia nikuombe mtoto wa Mungu, usisahau kusubscribe. Ninakuomba sana usubscribe ili tuendelee kuifanya kazi ya Mungu kwa ubora ule ambao Mungu ametaka tufanye. Lakini nikuombe wajulishe kwa habari ya huduma hii ninayoitoa kwa njia ya mitandao, ndugu zako na watu wako wa karibu, wajulishe waende kule watazame, lakini iwe ni zaidi ya kutazama, waombe basi kwa niaba yangu pia wapate kusubscribe ili kwa pamoja tuendelee kuifanya kazi ya Mungu kuwa bora na kufika pale Mungu alipotaka tufikishe kazi yake. Mtu wa Mungu, ninapenda kukuaga nikisema mema ya Mungu yazidi sana kwenye maisha yako. Mungu aendelee kukuinua na kukupa kustawi. Mungu akutunze na akupe kufanikiwa kwenye maeneo yote ya maisha yako.
Mpaka tunapoonana wakati mwingine, ninakuacha kwenye mikono ya Mungu iwezayo kumtendea mtu mambo makubwa na ya ajabu. Mungu akupe kuona mema mengi ya rohoni na mema mengi ya mwilini. Ninakupenda na mpaka wakati mwingine, bye bye.